Na ukiwa na imani, mara nyingi unakuwa mtu thabiti, unakuwa mtu imara katika maneno yako, katika maumivu yako, katika mapito yako. Yaani neno lako linakuwa ni neno imara, ni neno lisiloweza kudhoofishwa kwa sababu ya kule kukutwa. Unajua neno la imani haliharibiwi kwa sababu umekutwa na mambo fulani, haliharibiwi. Neno la imani husimama, neno la imani huthibitika katikati ya mambo magumu ambayo watu wakikuangalia wanatoa machozi, lakini wewe unamuona Mungu katika vita ile. Wakati Stefano alipokuwa anaingia kwenye Injili, akahubiri Injili. Alipohubiri Injili namna hii, ndipo tunaona sasa Injili alipoihubiri, neno likashuka kama upanga ukagusa watu. Ulipowagusa watu namna hii, tunaona watu badala ya kutubu wanalarua mavazi yao, maana Ibilisi alijipanga kweli kweli. Wanayatoa mavazi yao namna hii, wanaona huyu mtu hapashi kuishi, lazima tumuue. Wakati wanainua mawe kumpiga, kwa sababu ya imani aliyonayo, tunaona anapiga magoti, anaanza kuleta dua, maombi juu ya roho yake na juu ya watesi wake. Kilichomsababisha aombe wale watu ni kwa sababu alikuwa na imani, aliwajua sio wao, adui ndani mwao. Kwa hiyo macho ya imani huona ndani. Macho ya imani ina uwezo kuona ndani kuliko lile neno la matusi kutoka kwa jirani, ule mkono unaupiga, yale mateke yanayopiga, yale matusi yanayotukana. Macho ya imani yanamuona huyo anayesababisha. Imani. Na ndio maana akatulia namna hii, anapigwa mawe akamaliza mwendo wake. Na hapo asubuhi na mapema wakamfuata mtu wa imani. Injili hii ninawasadikisha ya kwamba Yesu ndiye Kristo, yule watu wetu waliomuua, waliomkataa wakamuua msalabani, yu hai. Yule ndiye Kristo aliyeruhusiwa na Mungu. Naona anahubiri kila kona, anakamatwa namna hii, anapigwa viboko. Na kwa sababu mtu wa imani, viboko havikusimamisha utumishi wake, alisonga mbele namna hii. Unaona, ona hiyo sura. Anafika mahali anapigika, wanasema tusimwache, wanabeba wanatupa gerezani. Mtu wa imani anaanza kumsifu Mungu wake, anamuinua Mungu, anamtukuza. Tunaona uitikio wa Mungu unashuka, unalegeza mikatari aliyofungwa inalegezwa, milango ya gereza walioifunga inalegezwa. Mtu wa imani hakukimbia. Haleluya! Imani inamleta Mungu karibu na mwamini. Imani inaletwa kwa mtu kwa nguvu na kwa ufahamu mkubwa, uwezo wa kufunuliwa na kuujua wakati. Wakati mwingine hatujui wakati, tunadhani kwamba tungelikuwa kama jana, lakini kumbe hatujui wakati. Kuna wakati wa kujaribiwa kwako, kuna wakati wa kupimwa. Huwezi kukataa, ni lazima utapimwa, maana wewe Imani iliyo ndani mwako inapimwa ili ithibitike. Wakati huo yanaachiliwa maumivu, mateso na huzuni inaachiliwa ili uthibitike. Ni kweli mtu wa imani au wewe ni mwenda kanisani tu, au ni mpiga kelele unapokutana na mambo magumu? Mtu wa imani huweka magoti chini, anamwambia Mungu wake kwa yale yaliyomkuta. Mtu wa imani ana tabia ya kumwaga machozi mbele za Mungu. Bwana, Bwana, ifanyie nafasi roho yangu. Maana ni mmoja tu, ni peke yake Mungu aliye hai ana majibu ya huzuni yako, wala si mwanadamu. Mwanadamu hana majibu, ni Mungu peke yake. Huyo ndio atasimama na wewe hata wakati unapoteseka, yeye yupo, hajakuacha bado. Hata unapotembea, hata unapopumzika, yeye yupo. Imani iwapo ndani ya mtu, mtu hakati tamaa, hata kama ingefika kwenye shingo, hata ingelifika kwenye mdomo, anajua tu Mungu hata yaruhusu yafike kwenye pua. Maana yeye anasema